Ni ipi? Ni hii ya kwanza, anamchukua mtu mmoja katika familia, anatembea naye. Moja ya kanuni ambayo Mungu anaitumia kwenye kuokoa familia ni kumchukua mtu mmoja ndani ya familia, anatembea naye. Na Mungu akitembea na yule mtu, anamwekea vitu ambavyo wengine wote hawana. Hawana. Ni yeye peke yake. Anaweza kawa hajasoma sana, anaweza kawa hana elimu kubwa, lakini ana akili brother, kiasi kwamba ninyi wengine wote na akili zenu zote inabidi mumsikilize yeye. Ushauri wake akiutoa ni bora kuliko ushauri mwingine wowote. Kwa nini? Mungu anatembea naye. Mnaweza mkawa mnapambana kutafuta maisha, mnahangaika, mabiashara mengi, mambo yenu yaende. Yeye hata hahangaiki na maisha yake yanakwenda tu. Sasa katika hali ya kawaida lazima ujiulize, huyu jamaa ana nini? Haujawahi kuona kwenye familia kijana mmoja anachukiwa na wengine na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu amefanikiwa. Unakuta brother amesoma, sister amesoma, mambo hayaendi. Lakini kuna dogo mambo, yani hana hata elimu, lakini mambo yake yanamnyokea hivi. Watu wanamchukia, watu wanamuona hafai. Kwa nini? Mungu ameamua kufanyaje? Kutembea naye. Tatizo la watu wanaamini hivi, Mungu anatembea na watakatifu. Sorry. Mungu anatembea na watakatifu. Mungu anatembea na mtu yoyote ambaye amemchagua. God is never walking with the qualified. Mungu anatembea na watu waliokamilika. Mungu anachukua visivyofaa, anavikamilisha, anatembea navyo. Haleluya. Kwa hiyo hakuna excuse mbele za Mungu kwamba mimi nina dhambi nyingi, sifai. Mungu akikuona na dhambi zako nyingi, in fact una vigezo vya kutembea naye. Kwa sababu Mungu hatembei na vinavyofaa. Mungu anachukua vilivyoshindikana, alafu hivyo vitu anavitengeneza, anatembea navyo. Kwa nini? Kwa sababu hataki mtu aje ajisifu aseme hivi, Mungu ameamua kutembea na maprofesa tu, mimi sijasoma, kwa hiyo nimewachia maprofesa. Mungu anatembea na matajiri tu, kwa sababu sio tajiri, mimi nimewachia matajiri, Mungu atembee nao. Mungu anachukua vinyonge, visivyofaa, vinavyodharaulika, vinavyoonekana havina heshima, Mungu anavichukua vile vitu katikati ya familia. Anachukua yule ambaye kila anayemtazama anaona huyu hawezi kutoboa, wewe utoboi, tumekupimia hapa, tumeona hautoboi, wanachana wewe. Mungu anasema ehe, yule ambaye wanamwona hatoboi ndio mimi namtaka sasa huyo. Mungu anapiga na step in kwenye familia, anapiga hatua ya kwanza, anakuambia you know what, nataka kutembea na wewe. Cha kwanza pita hapa. Unashangaa tu kuna idea inakuja, kuna mawazo yanakuja, kuna vitu vinakuja, unaanza kutekeleza hivyo vitu. Baada ya mwaka umejipiga picha, mbona mimi sio yule wa jana? Mbona mimi sio yule wa familia ambaye watu walikuwa wanamzoea? Mbona kuna kitu kimeingia kipya? Mbona naanza kuona dira ya maisha yangu? Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ame step in. Mungu ameingia kwenye maisha ya kwako. Kwa Mungu akitaka kuiponya familia, anaenda kwenye familia husika, anamchukua mtu wake huyu mmoja. Anaweza akawa ni mdhambi, sio lazima awe anafaa. Kuna watu wanasema hivi, kwa hiyo mtumishi, kama mimi nakunywa pombe niendelee tu, kama mimi ni mzinifu niendelee tu, kama mimi ni mvuta sigara niendelee tu, kama mimi na tabia kama zote niendelee tu. Ndio, endelea. Niulize swali, unashinda dhambi kwa nguvu zako, kwa msaada wa Mungu? Nijibu ni basi swali. Kwa msaada wa nani? Okay, wangapi wanasema kwa nguvu zao wanashinda dhambi? Yaani ameona uzinzi ule pale, anasema napambana nao. Napambana nao nikimbie. Ha! Ila naona kama navutwa hivi. Uzinzi unanivuta, hapana, anakimbia zake. Mwingine naye uongo unakuja, anapambana nao. Mdomo unataka kufunguka useme uongo. Unasema Baadaye nimeushinda. Ningekuwa sina nguvu pale, ningeshasema uongo. Tunashinda dhambi kwa nguvu zetu, kwa msaada wa Mungu. Kwa mtu yoyote ambaye anashinda dhambi, maana yake msaada wa Mungu umefanyaje? Umemjilia. Ukitaka kujua, hakuna mtu anayependa kulala baa, hakuna. Hakuna. Yaani mtu analala baa, anakunywa anamaliza hela zake zote, au mtu anafanya ukahaba anadharaulika, hakuna anayependa. Nini kinasababisha? Kuna nguvu inamsukuma kwenye hayo. Ili mtu atoke, hahitaji akili yake, kwa sababu akili yake ilishashindwa. Huyu mtu anahitaji nini? Msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ukimjilia huyu mtu, anaanza kushinda vile ambavyo alikuwa hawezi kushinda. Sasa ningesema hivi, kama ni mzizi endelea. Maanangu ni hii. Unampenda Mungu, lakini tabia bado inakuvuta nyuma. Ukipambana kuishinda kwa nguvu zako huwezi. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Kuna vitu umeambiwa hapo. Jambo la kwanza, kujinyenyekeza mbele za Mungu. Unajinyenyekezaje? Unasema hivi, pamoja na sifa zote nilizo nazo, pamoja na mali yote niliyo nayo, pamoja na utajiri wote nilio nao, pamoja na kila fahari niliyo nayo, ila mimi bila Mungu si chochote. Bila Mungu mimi siwezi. Kwa hiyo unajinyenyekeza mbele za Mungu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana hizi tabia za ajabu, moyoni mwake Ninakuja hapa hivi kiu fulani. Wewe mtu unamcheka yule kawaida, sio kawaida. Kuna nguvu imemvaa huyu mtu. Alafu unamsema unategemea atapona haraka haraka. Never, haiko hivyo. Kama ni mtu wa uzinzi, amekaa vizuri, amevaa, unasema mimi uzinzi basi, sitaki tena. Hii ya show ya juzi ndio ya mwisho. Si ndio? Hii ndio ya mwisho, sirudi. Akimaliza hapo anaanza, "Hey, Mungu Baba, ninaomba unisaidie nishinde tabia ya uzinzi na kila kitu." Anakaa siku ya kwanza, siku ya pili, anashangaa mwanamke ambaye alikuwa anamtafuta siku zote amemkosa, ndo anapiga simu, oya, uko wapi? Nimekumisi. Ah, jamani, mimi nishasema sitaki haya mambo. Mbona mimi nimeamua kuokoka? Shida ni nini tena? Kama ni binti yule kaka ambaye alikuwa anatamani, jamani, yule kaka sijamsogelee tu, si hata niambie ananipenda. Yule mkaka haji, umepambana, umemvalia kila aina ya mavazi, hana time na wewe, yuko busy. Rembua macho kodoa unavyoweza, kaka hana time. Ile sasa umedhamiria tu, sasa kwa nguvu zangu hapa nataka nitafute nani? Mungu. Mkaka huyu dada umependeza, hapo nakusifia ukiwa umevaa ovyo. Yaani hata hujategemea kama utakutana naye, ndio unakutana naye akwambia umependeza dada. Hey, ndio dada kulali sasa. Hey, Mungu wangu eh. Hey, mimi nakutana naye kaniambia nimependeza na sijavaa vizuri, atanikoma kesho. Unavunja kabati, unapendeza vizuri. Unakutana naye anakuambia sasa vipi, una mtu? Unajibuje? Sina. Haya, uso wa Mungu unatafuta utafuti hapo. Unatafuta utafuti. Hapo huwezi kutafuta tena. Kaka ulikuwa unamtamani siku nyingi, kaja sasa. Tena for free. Kaja for free. Umetumia nguvu nyingi, remba uso, remba nini, jivalishe mavazi, hana time. Sasa muda ambao wewe umeshajichokea ndio nakuja nasema dada, una mtu? Hebu jibu kama mtu ambaye hana mtu. Dada, una mtu? Dada, una mtu? Sina. Kuanzia leo mimi ni mtu wako. Hapa hivi. Alikuwa na maombi ya siku ngapi hizo? 3. Atafunga tena? Atafunga tena? Akili yote imewehuka. Yaani jamani, sipati picha hiyo siku akinisogelea. Yaani sita kwanza mbele yangu namuendea hivi. Wow. Hapo yupo pekee kwenye kioo hapo dada. Ule muda wa kusema Baba, katika jina la Yesu, tabia ya uzinzi ndani yangu na katika jina la Yesu, kila tabia inayonyemelea na ikataa kwa jina la Yesu, na ikausha kwa jina la Yesu. Muda wa kuanza sasa haya na kuomba, kinachokuja ni nini? Acha tupige mswaki vizuri, maana sijui anaweza kaniita kwake anytime. Nipige mswaki vizuri ili kwa ajili ya kisi. Jinsi ambavyo tabia ya mtu inaweza ikaondolewa na hivyo vitu vitatu. Cha kwanza kujinyenyekeza, cha pili kutafuta uso wa Mungu. Nimekuambia uso wa Mungu unatafutwaje? Nimekuambia uso wa Mungu unatafutaje? Kila aina ya maarifa kuhusu Mungu unajijaza nayo. Ukisikia Mungu anapatikana kwa kufunga na kuomba, unafunga unaomba. Hapo unatafuta uso wa Mungu. Ukisikia Mungu anapatikana kwa kutoa sadaka, unatoa sadaka, unatafuta uso wa Mungu. Ukisikia jamani, Mungu anapatikana kwa watu wanaenda mlimani kuomba, dada na wewe unaenda mlimani. Haya yote kwa pamoja tunaita huyu mtu anatafuta nini? Uso wa Mungu. Kwa hiyo tabia ya mtu ambayo anayo ndani yake hawezi kuishinda yeye mwenyewe. Labda kama tabia ni zile za kawaida, mfano kupenda movie, hizo za kawaida, lakini zile tabia ambazo ni forcing, kama hizo nilizokuambia, habari ya uzinzi, habari ya pombe, hii sio wewe, ni roho. Tabia ndani ya mtu ina tafsiri aina ya pepo alionalo. Ukiona mimi ni mzinzi, na pepo gani? La uzinzi. Ukiona mimi ni mwasherati, ndio pepo langu. Mimi ni mnywa pombe, ndio pepo langu hilo. Kwa aina ya pepo ndani ya mtu ni tafsiri ya nini? Ya tabia yake. Ukimtazama mtu na tabia yake, tutajua pepo gani la muendesha huyu mtu. Huyu ni mtu. Huyu ameumbwa na Mungu akiwa yuko okay, hana shida yoyote. Dunia sasa hii hapa kapambana nayo. Utakutana na matabia haya hapa yanaingia matabia sasa. Asante. Mnaona sasa huyu mtu ndani yake ana uongo. Taja dhambi nyingine, ana nini tena? Uzinzi nyingine, ulevi nyingine, ukahaba nyingine, choyo nyingine, uasherati haya nyingine, mwizi. Ndio huyu mtu yuko hapa. Sasa huyu mtu ameokoka sasa, amesamehewa dhambi zake zote. Kumbuka unasamehewa dhambi, tabia unarekebisha wewe kwa kushirikiana na Mungu. Kuna wajibu wako wa kufanya na kuna wajibu wa Mungu kufanya. Wajibu wako wewe ni huo hapo, kujinyenyekeza, kutafuta uso wa Mungu na kuomba. Alafu baada ya hayo Mungu anakuja kuweka kitu chake ndani yako. Sasa huyu mtu ndo ameokoka, ameshasamehewa dhambi, lakini tabia zimebaki. Ndio maana unaona kuanzia huku mpaka huku yuko okay, maana yake amesamehewa dhambi, lakini kuna tabia huku chini zimebaki. Huyu mtu sasa anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu na vitu vinatokea. Jaza maji. Mnamwona mtu anaendelea kwa neno la Mungu, eh? Kinachoingia hapa tosha. Kinachoingia hapa ni nini? Ni neno la Mungu ndani yake. Linamwambiaje? Uongo ni dhambi, uzinzi ni dhambi, choyo ni dhambi. Huyu mtu anaelewa kwamba okay, kumbe ni dhambi. Anavyozidi kuelewa hivi vitu vinapungua ukali. Unaona kilikuwa huku chini, lakini kimeanza kuwa kama cheupe cheupe huku juu. Anaendelea kwa neno la Mungu, anatafuta uso wa Mungu, anajinyenyekeza mbele za Mungu, anaomba. Huyu mtu anaendelea kuomba, tabia zinaondoka, choyo kinaondoka, uovu unaondoka, dhambi inaondoka, kila aina tabia mbaya inaondoka. Mara ya mwisho huyu mtu alikuwa hawezi kufunga, anaanza kufunga. Alikuwa hawezi kuomba, anaanza kuomba. Tabia zinaondoka. Neno la Mungu linazidi kuingia kwa kasi ndani yake. Neno la Mungu linaingia kwa kasi ndani yake. Naelewa mfano vizuri? Kwa neno la Mungu linazidi kuingia kwa kasi, huyu mtu anabadilika. Huyu mtu anakuwa msafi, huyu mtu anaoshwa, huyu mtu anakuwa mweupe, moyo wake unakuwa safi. Hatimaye kadri anavyozidi kuwa neno la Mungu ndivyo anavyozidi kuwa msafi. Baadaye hizi tabia zitaondoka, atakuwa mweupe pe. Sasa angalia, neno la Mungu limekata, ametakata. Kwa asilimia fulani ameokoka, lakini huku chini kuna tabia zipo. Kanisani anaenda, lakini uzinzi bado upo. Nini kifanyike ili mzigo huku chini utoke? Aendelee kuwa nini? Neno la Mungu inaendelea. Anavyoendelea kwa neno la Mungu, tabia zinabadilika, tabia zinabadilika. Finally baadaye ule uchafu ambao ulikuwepo mwanzoni hautakuwepo tena, atakuwa mweupe. Sasa huyu ndio mtu ambaye Mungu anamtafuta kwenye nini? Kwenye familia. Huyu mtu ana hizo tabia. Je, zimemzuia Mungu asitembee naye? Hapana. Mungu ametembea naye vile vile alivyokuwa na alivyo ni sawa. Tukiendelea kumjaza neno la Mungu, mwisho wa siku huyu mtu atakuwa msafi. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 25 kuendelea. Aina ya watu Mungu anatembea nao, sifa ya kwanza, hawana nini? Hekima ya mwilini. Kwa mtu yote ambaye anaona hana hekima ya mwilini, haongei vizuri, hana hekima, huyo mtu mbele za Mungu ana vigezo vya kutembea na nani? Na Mungu. Okay. Maana ndugu zangu, angalieni mtu wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Jambo la sifa ya kwanza. Sifa ya pili, si wengi wenye nini? Nguvu. Ya tatu, si wengi wenye cheo walioitwa. Kwa Mungu akitaka kutembea na wewe Baraka, ataangalia una madhaifu gani. Hayo madhaifu ndio unakuwa na sifa za Mungu kutembea na wewe. Kwa hiyo ukijiona mimi ni akili, mimi ni msomi, mimi na akili nyingi, maana yake Mungu anakuona wewe hufai. Hapa nakueleza tu kwamba aina ya watu ambao Mungu anatembea nao. Kwa hiyo usianze kujiweka nyuma kwamba mimi sio msafi, kwa Mungu hawezi kutembea na mimi. Mungu ameshakwambia haangalii hekima yako ya mwilini. Wewe umejipimia mwilini, Mungu haangalii hicho. Si wengi wenye hekima ya mwilini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, si wengi wenye nguvu. Jambo la tatu, si wengi wenye nini? Cheo. Kwa hata kama una cheo chochote, kwenu wewe sio tajiri, kwenu wewe sio last born au first born, hivyo ni vyeo, achana navyo. Huna kaukurugenzi mahali, huna kacheo hata kama mwenyekiti wa mtaa, huna cheo chochote. Wewe ni candidate namba 1 ambaye Mungu anamtafuta aweze kutembea naye. Amen. Amen. Haya, Mungu anaendelea hapo kuzungumza 27. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu. Kitu kingine Mungu anachoangalia ni nini? Mambo mapumbavu. Kwa kama una mambo mapumbavu, wewe unafaa. Mambo mapumbavu ni yapi? Tabia zote ambazo ni chafu, ambazo hazifai. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu yeye anaona unafaa kwa kwake. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka vizuri. Haleluya. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Okay. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia ayaibishe yenye hekima. Kwa hiyo Mungu anajua kuna profesa mahali. Mungu akimuita atasema hivi, Mungu ameniita mimi ni mtumishi, kwa sababu ni nani? Ni profesa. Sasa watu ambao sio maprofesa watajiona wadhaifu kwamba Mungu amechagua tu wasomi, sisi ambao sio wasomi hatufai. Mungu alivyo ajabu, anamchukua ambaye hata sio profesa, hata hana elimu, hata hana cheo. Mungu anaingia ndani yake, anaanza kutembea naye.
Tuwezi kupona. Alafu kuna kijana mmoja hana hata elimu, akikutamkia neno, bro, umepona. Hakuna sababu kujidharau, kujiona hufai. Eti kwa sababu labda familia yangu mimi hawajaokoka. So no, wewe kwa nini uko hapa? Jiulize. Kuna mtu alikupigia simu, njoo kanisani leo. Kuna mtu alikupigia simu hapa? Au kuna kama ulifungwa, bwana njoo kanisani usali. Kuna kama nimekuleta hapa. Kwa nini uko hapa wewe? Yaani mpaka umekuja hapa. Maana wewe Mungu amekusudia. Wewe uwe lango. Kwa hiyo kupitia wewe familia nzima inaweza kufanyaje? Ikaokombolewa. Jamani, mimi familia yetu wasomi ni wengi, familia yetu wenye hela ni wengi, mimi tu ndo sina hela. Ehe, Biblia inasemaje? Mungu anachagua vitu ambavyo havina hekima, kingine nguvu, kingine cheo. Kwa hiyo unafaa ufae. Kwa tokea mbinguni sasa, Mungu akiangalia watu wa kutembea nao, mzee unaingia uingii. Mungu akitafuta platform ya kuingia tembee hapa duniani, ase mimi nafaa, sijui wewe. Mimi ukiniangalia hekima duniani ninayo? Sina, niitoe wapi? Wewe unaona mimi ninayo hapa? Sina mimi. Hekima ya duniani mimi sina. Yaani ukiona situkani, sio kwa sababu sipendi, ila na nini? Na Mungu ndani yangu. Ukimtoa Mungu, mimi nitatukana tu brother. Sipendi ulevi. Asi, sio kwamba sipendi kwa sababu eti labda ukinishawishi sitakunywa, naweza nikanywa. Lakini unajua kwa nini sinywi sasa hivi? Na nini? Haya, tumtoe sasa. Hekima nayo hapa? Sina. Kwa hivi nilivyo kwa sababu nina nani ndani yangu? Na Mungu ndani yangu. Ukimtoa Mungu mimi si chochote. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza watajinyenyekeza, jambo la pili na kutafuta uso wa Mungu, jambo la tatu na kuomba, mimi nitasikia toka mbinguni na nitaiponya, nitajibu maombi yao na nitaiponya nini? Nchi yao. Wewe usiweke nchi, weka nini? Familia yako. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa. Kuna watu wamedharauliwa kwenye familia. Yaani ni hivi, mama yako mwenyewe na baba yako wanajua wewe hakuna jema ulionalo kwenye dunia hii. Yaani wanajua, hata ukikaa wenyewe tunasema sisi tumezaa watoto watatu, ila pale ni ofa tuliopewa, ile ni nyongeza. Hebu waza mama yako na baba yako amekaa chumbani wanapiga stori zao. Asema Mungu ametubariki uzao watoto sita. Ile wa sita huyu mimi hata sikuwa na mpango. Bahati mbaya tu nilikwambia funga kizazi ukakataa, ona sasa umeletea janga. Nani anazungumza hapo? Ni baba. Anamwambia nani? Mama. Mama anasemaje? Mimi mwenyewe najuta vile vile. Hii ni ofa tu tumepewa. Kwa katika sita tunao wangapi? Watano. Hao ndio majembe yetu. Huyu wa sita ni nini? Ni ofa. Ofa hivi nyongeza unachaguaga. Sio unapewa yoyote. Sasa kumbe mbele za Mungu sasa ile ambayo inaonekana ni nyongeza, ile ambayo inaonekana ni ofa, mbele za Mungu ni dili. Wanaiona ofa sawa, lakini hii ofa ina uwezo wa kuleta wokovu kwenye familia nzima. Baba atakapokuwa hawezi tena, fedha zao zimemtibu baba zimeshindikana, wamempeleka Muhimbili na hospitali zingine imeshindikana kupona. Hii ofa ikiwa na Mungu ndani inasemaje? Baba, katika jina la Yesu, kansa ondoka, presha ondoka, ugonjwa toweka. Ghafla kutokea kwenye ofa, baba anainuka, anakuwa na afya tena. Niulize swali, wenye hela walisaidia? Wenye vyeo walisaidia? Nani alisaidia? Ofa. Kwa hiyo kwenye familia, wale wote ambao tukiwatazama hatuoni mpenyo kutokea kwao, hatuoni nuru. Umeshakuwa na watoto ambao baba analea, anaona imeshindikana, anamsukuma kwanza kwa mjomba, mjomba naye akalele, mjomba anakaa naye anachoka, anaangalia naye mwingine ambaye anaweza akapelekea hiyo ofa ikamsaidia kazi. Anapiga shangazi yako kijijini huko porini huko, aisee, kipindi cha mavuno hiki, haya, anakuja Joni, Joni nenda, Joni huyo anaenda. Joni akishamaliza kuvuna mahindi amemaliza, kanatokea kaofa mahali ukakusomea ka kitu fulani labda kaveta, ndio kidogo kutokea mbali, mtoto wa mjomba, mjomba, mtoto wa shangazi, shangazi huko anasema jamani, hebu leteni basi huko asome. Anatoka nyumbani, wao wanasema mzigo umefanyaje? Umeondoka. Anaenda kule kule, anakutana na Mungu. Mungu anaingia ndani yake. Ghafla taarifa zinaanza kusikika, yule aliyedharaulika anaanza kuwa na heshima, watu wanaanza kukubali, watu wanaanza kumpenda, heshima inaingia ndani yake. Kwa sababu gani? Amechagua kutembea na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunajua aina ya watu ambao Mungu anatembea nao. Njoo 28. Tena Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko. Ukisikia vitu ambavyo haviko, hii ina maana gani? Maana yake katika watoto 9 Kama hayupo. Unaelewa? Katika watoto watatu wa familia moja, huyu watatu anahesabika kama hayupo, au wa kwanza kutegemea na tabia zake anahesabika kama hana faida yoyote, maana anaonekana kama tu hayupo. Ndio unakuta sisi kwenye familia ina watoto watatu, wanne, watano, lakini kuna mmoja anaweza kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, haeleweki, yani yupo yupo tu. Kwa hiyo huyu tunamhesabia kama tu hayupo. Kwa hata mtu akiambiwa hivi, tuletee watoto wako hapa, yule ambaye anaonekana kama hasiko fresh, hamleti. Kwa nini? Kwa sababu anaonekana kama hayupo. Nyie mnajua kwa habari ya mtu mmoja aitwaye Mzee Yese. Yese ni baba yake na nani? Ni baba yake na Daudi. Samueli amefika kwa Yese, anamwambia hivi, kuna mtoto wako mmoja hapa Mungu amenituma nimpake mafuta ya kifalme. Yese anasemaje? Anasema hawa ndio watoto wangu. Anasukumizia watoto wenye afya nzuri, muonekano mzuri, ambao wana CV nzuri. Anamsahau mtoto wake ambaye ni nani? Ni Daudi. Mtoto wa nini huyo? Wa mwisho. Alikuwa wapi? Alikuwa akifuga kondoo porini huko. Kwa nini hajamhesabu? Huyu mfuga kondoo ana maana gani? Ana maana gani? Hivi kweli anaweza akawa mtu wa maana huyu anafuga kondoo? Hawezi kuwa mtu wa maana. Kwa hiyo Yese anaambiwa taja watoto, anataja tu kuna huyu hapa, kuna huyu hapa. Wakati ametokea jiba bana, afya nzuri, mbavu safi, ameandaa pembe yake ili ampake mafuta kijana mmoja, kwa sababu amemwangalia nini? Muonekano, appearance. Ameangalia vitu gani ambavyo Biblia imetaja hapa? Cheo, heshima, hekima, si ndio? Nguvu. Wakati anainamisha pembe ili amiminie mafuta, yule sauti ikaja ikamwambiaje? Samueli, mimi sitazami kama wanadamu watazamavyo. Maana kuna chombo kingine kilichodharaulika, hicho mimi nakitaka. Ndio mzee anaulizwa, mzee, hawa watoto wako wote? Anasema mmaliza. Kuna mmoja wa mwisho yuko porini anachunga. Samueli akasema niiteni huyo. Kuletwa tu, kuletwa tu. Biblia inasema alipomtazama akasema huyu ndiye. Daudi anapakwa mafuta. Kutokea mtoto aliyedharaulika, kutokea mtoto wa mwisho, Daudi anakuwa mfalme wa nchi gani? Wa Israeli. Ni miongoni mwa mfalme ambaye amefanya vizuri kuliko wafalme wengine wote. Lakini kumbuka, alikuwa hana cheo, alikuwa hana heshima, alikuwa hana hekima. Kwa hiyo hata wewe hauna sababu ya kujidharau, kwa sababu hauna cheo, hauna heshima, hauna hekima, hauna elimu, hauna sababu ya kujidharau. Unachotakiwa kufanya nini? Tulia, jitafute. Unajitafutaje? Jiulize, nataka niwe nani kwenye uso wa dunia? Nataka niache mchango gani kwenye uso wa dunia? Nataka niache mchango gani na mimi dunia hii itambue mchango wangu kwenye hii dunia? Mimi leo hata nikifa duniani, nimeacha mchango tayari. Kuna vitu nimekupandia, hata nikiondoka duniani nitasema hiki aliyokunifundisha mtumishi, si ndio? Jengo litakusanyika watu wanaenda kuabudu, watasema mtumishi aliwahi kufanya, ni mchango wangu kwenye dunia, si ndio?